Ja, hallo Zanzibar, ich bin immer wieder, ich heiße Ramadan, ich komme aus Tanzania. Ja, ich spreche Deutsch und Englisch. Ja, heute ich bin hier. Ich möchte euch sagen viele Sachen, weil habe ich viele Sachen, ich möchte hier und die, wie du weißt, die Zanzibar ist die wunderbaren Ort, die Menschen oder die Touristen kommen hier und dann wir müssen fremde Sprache lernen, so wie Englisch, Deutsch, Französisch, Arabisch und so weiter. Aber wie du weißt, alle Sprachen befinden sich in ZOI und die ZOI befindet in Amani. Also wir haben viele Kurse, zum Beispiel wir haben Englisch-Kurs und so weiter. Aber ich lernte bei ZOI nur German und aber heute ich lerne über Fahrschule. Die Menschen kommen nach ZOI, weil ZOI viele Kurse hat und dann man kann lernen, man kann sprechen, zum Beispiel fremde Sprachen. Pale nimeanza kusema naitwa Ramadhan Hamis na nikasema kwamba natokea Zanzibar na pia mimi nipo hapa na marafiki zangu. Na leo nina jambo ambalo nataka kuambia kuhusiana na ZOI Institute na kivipi mimi ZOI imenifaidisha, kwa sababu ZOI mimi nimejifunza lugha ya Kiingereza na Kijerumani pia, na sasa hivi najifunza udereva pale ZOI.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nataka kuambia kwamba karibuni ZOI. Hivyo ndo jinsi alivyowaambia jinsi ya kuwakaribisha na ZOI inapopatikana.
Yeah. Mm.
Nikawaambia kwa namna hiyo kwa lugha ya Kijerumani. Ya kwanza kwanza, ZOI ina walimu ambao wana experience ya ufundishaji na wana uwezo wa kumfanya mwanafunzi akajifunza kwa lugha husika ambayo imeipenda kwa njia tofauti tofauti ili mwanafunzi aweze kufikia malengo ambayo yeye amefikia ZOI.
Mm. Mm.
Na kwa sababu ZOI ina walimu wazuri, kwa hiyo naamini kuwa kwa mtu yote akija ZOI kujifunza chochote anachokipenda anaweza akatumia muda mfupi sana, kwa sababu nimesoma na watu ambao soma nao wamechukua muda mfupi sana na mimi nikiwemo pia.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kuwa yoyote atakayekuja hawezi kuchukua muda mrefu katika kujifunza kitu ambacho yeye amekichagua ZOI, kwa sababu ZOI ni am besten.
Okay. Yeah. Yeah.
Katika hizi lugha za kigeni ukitoa Kiingereza, hizi lugha ni naweza nikasema kuwa hazina uzito kwa sababu watu wanaziogopa kutokana na ule utamkaji wake, lakini lugha ukisoma kesi zake ni kesi ambazo hazina ugumu tayari hapo.
Mm.
Na pia njia ambazo zinatumika mpaka mtu akajifunza ni kufanya mazoezi, kwa sababu walimu wanatumia njia tofauti tofauti katika kufundisha. Kwa hiyo mtu unakuwa na uwezo wa kuzungumza lugha kwa muda mfupi, kwa sababu mwalimu kila siku lazima ufanye mazoezi. Hawezi ikapita siku mwanafunzi haujafanya mazoezi ya uzungumzaji, kwa sababu lengo la lugha ni communications.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunafanya uzungumzaji sana ili mwanafunzi aweze kujifunza lugha kwa haraka. Nataka kuambia kwamba hii ni fursa na hii ni fursa ya kipekee kabisa. Kwa hiyo rafiki mtonye rafiki anayewatonye marafiki wakaribie ZOI kwa kujifunza vitu mbalimbali, kwa sababu ZOI tuna fursa nyingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza akachagua yeye kipi ambacho yeye kimemvutia ili aweze kujifunza. Kwa hiyo naweza kusema wote wanakaribishwa. Kwa hiyo kwa Kijerumani tunasema willkommen.
Yeah, unasema?
Willkommen.
Ah, baba. V comment.
Yeah. Yeah, willkommen.
Yeah, V comment.
Willkommen.
Ah, baba shit.